Karibuni tena penzi kwenye video mpya, kwenye vlog mpya, na mimi Bariki. Natumaini amjambo, mko wazima afya. Mimi sijambo, nimewamisi sana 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 sana, yani sana, nimewamisi sana kusema kweli. Na kama uko pia kwenye hii channel, karibu sana sana sana. Mimi ndo naitwa Bariki, kama mara ya kwanza ndo unaniona kwenye video mpya, mimi ndo Bariki. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kushare video zangu, karibu sana. Na kwa wale ambao mmekuwa mkiniangalia miaka nenda rudi, kila siku mnanisupport, mnanifuata Instagram, mnaniuliza video mpya ni lini, jamani nawashukuru sana sana sana. Amjui ni kiasi gani hicho kitu mtu kuniuliza Bariki unaendeleaje, video mpya ni lini, kinanisaidiaje? Sawa, kwa hiyo karibuni sana sana sana. Na leo tunafanya vlog, nipo Barcelona, Spain. Kwa hiyo nitajaribu kuvlog vitu ambavyo nitaweza kuvlog, nitawaonyesha. Ni saa ngapi? Ni saa 9 za mchana nadhani au saa 8. Nataka kuna nini? Kutengeneza uso wangu kidogo, nipake makeup kidogo, halafu twende nje. Nitajaribu kuangalia vitu gani vya kufanya. Sasa hivi nataka nipake uso makeup kidogo na kutengeneza hizi nywele. Na mafuta yangu kama kawaida, sasa hivi napaka haya mafuta ya Nivea, nimeyachanganya na glycerin kidogo. Na mimi naona mafuta yoyote yale au lotion yoyote nikichanganya na glycerin, ngozi yangu inakuwa laini, sihitaji kutumia vitu vingi. Kwa hiyo kama wewe una ngozi ambayo haipo laini na upele, jaribu kuchanganya lotion yako, mafuta yako na glycerin kidogo, itasaidia sana. Mimi tangu nimeweza kuchanganya hivyo, uso wangu umekuwa laini na nyororo, hata ngozi nzima. Wapenzi, nimewamisi sana sana sana, kusema ukweli sana. Yeah, kwa hiyo I hope vlog mtaiangalia vizuri, mtaipenda. Foundation natumia hii ya Fit Me Maybelline namba 360. Yeah. Na nje hakuna joto vile, ni nanili 20 tu. Kwa nitapaka tu kawaida, niangalie kwenye kioo. Na kwa sababu uso wangu hauna mambo mengi, huwa sipaki foundation nyingi, napaka tu ili kuwa na ngozi ambayo imenyoka au inalingana, lakini sio kwamba huwa napaka mambo mengi usoni kama mnavyojua. Napaka tu kawaida, yani kuonekana. Yeah, penzi. Jamani. So hapa Barcelona nimekuja kama siku 2 zilizopita, na nimekuwa nazunguka zunguka huko na kule, tunaona maajabu ya dunia, nitakuja kuhadisia baadaye. Wanasema tembea uone. Mimi sikujua kwamba, unajua hapa Barcelona jana tulienda bichi. Sasa huko bichi kuna sehemu tulipita. Sasa unajua bichi watu sawa wanaweza wakavua nguo wakabaki na bikini, wanaota jua, hiyo ni kawaida. Sasa tukapita kwa sehemu fulani, mara kwanza kuona mwanaume hajavaa nguo, huko amevaa nguo lakini huku chini hajavaa nguo. Kashtuka. Tuliendelea mbele ukakuta pia hivyo hivyo, wengi kibao wapo. Sema labda hiki ni kituo chao. Kuja kujua ni hao watu ambao ni gay nadhani, sijui kwa kweli. Kwa hiyo baadaye ndo hapo nikafikiria ule msemo wa tembea uone. Sasa leo umeaona mtu, ndo huo msemo. Imagine sasa mtu hapo anapita na mtoto, mtoto ana nini hiki jamani? Yaani watu wamevua kabisa nguo, kila kitu kipo nje, wanaume haswa. Kila kitu kipo nje, wanaanika vitu. Yeah. Hadi kipo kichwani hadi sasa hivi. So penzi, hapa ngoja nimalizie kupakapaka vitu usoni, alafu nataka twende huku juu kwenye hotel niwaonyeshe pool. Kuna pool nzuri lakini sitaongelea, ni ya kuonyesha maonyesho tu, lakini mimi sitaiingia. Yeah. Hapa kitakachofuata ni kupaka wanja tu nyusi na lipstick basi, wala sio mambo mengi. Wanja wangu napaka, alafu tunaenda. So nimeshamaliza, naonekanaje? Poa. Yeah. Na nywele zangu nimezichana hivyo. Na hizi nywele wapenzi, sio kama ziko natural, zina dawa. Nimeziwekea dawa kama wiki 2.
Lakini zinaonekana zipo nyingi kwa sababu huwa mimi siachi dawa ikae sana. Ikianza kuniwasha tu kidogo naiacha, na huwa naweka dawa ya watoto. Kwa hiyo ndio maana ziko hivi. Na sasa hivi nimepaka mafuta haya, ndio mara ya kwanza nimejaribu. Kama ushatumia na ni mazuri niambie. Nimenunua kakopo kadogo hivi kwa sababu ya kusafiri. Nilikuwa sina begi, nilikuwa nimetumia tu begi la mgongoni la kawaida, ndio maana. Kwa kama ushatumia kama ni mazuri niambie. Yeah. Kwa hiyo ngoja tuende huko kwenye pool tuone kukoje, kama tukaogelee au tupige tu picha. Lakini hii gauni yangu ni ndefu, hapa mwezi mkaiona ni ndefu, nimfanyisha kama bibi kizee, sijui nivue, sijui nivae nini. Tuko tunatafuta sehemu ya kwenda kula hapa BARCELONA tulipo. Vyakula vyao vingi ni seafood alafu na kitimoto, nyama ya nguruwe. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa hivyo vitu utafaidi sana, lakini kwa sisi hatupendi hivyo vyakula, tunapenda kula vyakula vya kawaida. Yaani sijui, mimi napenda sana kula mboga mboga, kuku, samaki. Kwa hiyo kuna sehemu tumeona kuna vyakula vya kitai, huwa vipo vizuri hivyo, kama hivi ni wali na mboga mboga na kuku. Lakini mimi kwa kweli sio mpenzi wa kujaribu vyakula mbalimbali, na hiyo sijui kwa nini nimetoka wapi. Yeah, kama huwe ni mpenzi wa hivi seafood, sijui hizi ni dagaa wa kamba, kuna sijui aina ya konokono, sijui kama ni wanaita konokono, wanaonekana kama konokono, sijui wanaitaje Kiingereza. Kama unapenda au kama unapenda kujaribu jaribu, na wana nyama hizi ambazo kama hazijapikwa, lakini wanasema yani wanaonaga watu wanakula kama na cheese, yani wanakula vizuri vizuri vile hizo nyama. Yeah. Kwa hiyo kama unapenda hivyo utaenjoy, lakini kwangu mimi no. Kwa hiyo tutafute hiyo sehemu ilipo tuone. So wapenzi, nimeshaanza kuagiza chakula, lakini hapa BARCELONA, hasa hapa, sijui pengine upande wengine wa nchi ya Spain yote, lakini ni lugha gongana, yani wanajua ki Spain cha kwao, kilugha chao. Kwa hiyo Kiingereza saa nyingine kuongea lazima muwe na nini, yani wanajua sio vile, yani hawakiweki Kiingereza juu kwamba kama nchi nyingine kama kwetu Tanzania. Ya, kwa hiyo yani wenyewe lugha yao inawatosheleza. Kama menu saa nyingine chakula wanakuwa wameweka kabisa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo unachagua, unawaambia, na uzuri wana nini, wana service nzuri. Kama huwa nasemaje kwenye video zangu za zamani kwamba sisi watu weusi, samahani nasema hii tena, tunapenda sana kujipendekeza, lakini hapa wanahudumia kila mtu sawa. Yani mimi sasa safiri nchi nyingi hizi za Ulaya za wapi, hawakuangalia sijui wewe ni mtu gani nini, as long unalipa pesa yao kama inavyotakiwa, uvunji sheria, huko mtaratibu, wanakuchukulia kama mtu mwingine, sio kama sisi tunavyochambuana. Hii kitu nitaendelea kuongea mpaka watu watakaponielewa. Yeah. Kwa hiyo hapa niko nasubiri chakula, I hope tumeelewana lugha. Ngoja tusubiri chakula tuone kitakuwaje. Na kama nilivyosema, yani sehemu nyingi vyakula ni vile ambavyo mimi sivipendi, sivipendelei, lakini kwa mtu mwingine ambaye hachagui vyakula, wana vyakula vizuri. Yeah.